Ukai mwanangu.
Mimi nikae na furaha gani je? Mimi siwezi kukaa. Yaani sikai na sitamani kukaa kabisa. Na mimi na mawazo yangu mengine wanawaza pesa.
Wewe usiwaze hapa, hela inakuja mwanangu, tunaenda kulumbua. Yaani hela inakuja uhakika. Unafikiri?
Alafu kwanza je, tumekaa tunamsikilizia mtu muda mrefu ujue.
Hela inakuja.
Alafu mchongo ujue tulikuwa tunaumaliza wenyewe jana. Tulikuwa tunamaliza wenyewe ule mchongo night kwa night tunapata 300, wewe 150, mimi 150. Kibosi mfukoni una hela nyingi na mimi na hela nyingi tunaishi. Lakini wewe mwanangu si ada.
KV, Kevo, nisikilize kitu kimoja.
Unakaa mpaka sasa hivi unamsikilizia mtu.
Nisikilize kitu kimoja. Yaani mimi si mwanao. Mimi siwezi nikafanya kitu cha kukufelisha wewe. Hapa hela tunapata. Wewe si unaona mimi nimekuamsha asubuhi tu tunapata hela asubuhi. Si unajua? Alafu mimi huyu jamaa namwamini. Huyu anaitwa Nanga. Nanga mzee wa dili. Yaani huyu ana madili kibao. Umeona hivi sasa hivi tumepiga hili dili asubuhi tu afu tunasubiria hela yetu. Hapa baadaye anaweza akatupa dili lingine, jioni dili lingine. Wewe ngoja mwanangu, hela zinakuja. Wewe si unaona kabisa mambo yanavyokuwaga mazuri. Geto mimi nimelipamba kwa ajili yake yeye. Sasa ulikuwa unataka tufanye dili usiku. Sasa madili ya usiku ni namna gani? Tujitoe roho usiku. Asubuhi mtu unapata hela unaiona hivi, hela ya gizani yani. Unapata hela kabisa unaiona hapa tunafanya mambo yetu. Wewe mwenyewe utakubali.
Sawa, ndakubali, lakini michongo mingine tunakuwa tunafanya wenyewe. Yaani mimi na wewe wawili tunafanya wenyewe michongo mingine mwanangu, tuingize hela nyingi kuliko hivi kugawana watu wengi.
Sawa, hivyo tutafanya, lakini sometimes inabidi tupate mtu mastermind wa kutupa hiyo michongo. Na huyu sasa hawezi akatoaga dili moja. Umeona hapa tumepiga hii mapema, tumechangamkia, imemalizika. Si analeta hela, anatupa nyingine. Basi utaona.
Ah, fresh, lakini sasa wewe madili mengine inabidi tuwe tunapiga wenyewe ili hiyo mivuba tunaweka sisi wenyewe.
Unafikiri watu tunapenda?
Sio tunakaa vile madusko madogo madogo je. Kwa sababu hata ule mchongo tulikuwa tunamaliza wenyewe night ile ile. Afu tunaingiza hela fresh tunaishi. Wewe una hela yako na mimi nina hela yangu fresh. Ah, tunamsikilizia poa, tuendelee kumsikilizia.
Wewe tusubiri, wewe tusubiri tu.
Oh, mtu tunamsikilizia mtu mpaka saa ngapi?
Unanungunika zile kazi za usiku, kazi za usiku achana nazo. Wewe tupige haya madili. Wewe nisikilize mimi, tupige haya madili. Wewe kaa tu.
Mimi siwezi kukaa je, siwezi kukaa. Mimi na furaha gani nikae? Mimi sina furaha yote nikae mwanangu.
Anikevi.
Mimi nawaza mapesa, mapesa kichwani, nawaza mapesa mwanangu. Mpaka dakika hii tunaendelea kumsikilizia. Mimi sikai.
Ujue utafurahi. Wewe utafurahi. Yaani ipo siku utakuja kunishukuru wewe mwanangu je. Umeona Nanga.
Poa. Vipi?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kaa.
Good. Sasa tulimaliza ile jambo, si ndio?
Tumekusubiri sana.
Da, pole, mambo mengi, mambo mengi. Unajua harakati.
Kweli.
Wenyewe wanasema kiume pesa. Haina noma. Sasa mimi hapa sina nani hapa nina safari ya kuelekea zangu Bunju.
Bunju.
Bunju kuna kama mishe mbili vinaenda kuzicheki. Kuna mishe mbili naenda kucheki. Toka hapo tunaingia Mbweni. Leo leo zote zinatakiwa zifanyike leo leo.
Hadi Mbweni.
Leo leo zinatakiwa zifanyike hizo. Leo leo.
Mzee wa dili.
Sasa ile issue ilikuwa 200,000, si ndio? Issue ilikuwa 200,000 ambayo mimi nachukua 50,000.
Kweli.
50,000 pale kwenye eneo ile tunatoa 80,000. Twendeni chap kidogo.
Semani? Sema?
80,000.
Pale pale yani kivipi?
80,000 kwa sababu ya eneo pale au manispaa tungelipia kitu gani? Au ardhi ilikuwa ya kwetu ile?
Kumbe kuna manispaa.
Lazima tulipie au ardhi ilikuwa ya kwetu ile? Ardhi wapi? Unachimba bure.
Pale mimi nikajua open space.
Hamna opening space. Sehemu yoyote ni ya serikali. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo lolote, aidha kujenga, kubomoa, lazima ukachukue kibali. Huwezi ukaamua bwana. Hii nchi ya demokrasia mzee. Sehemu yoyote ambako ardhi sio ya kwako lazima ulipie. Kwa hiyo 80,000 pale tunatoa hiyo. Ambako kuna mlinzi. Si ndio?
Mlinzi.
Mlinzi 35,000.
Ila pale yule si alisema tunaweka tu pale fresh.
Yule ana kazi yake, unajua akaifanya kazi yetu. Kwa vitu viwili tofauti. Na matumizi ya kawaida nyinyi wenyewe mlitumia 28,000, si ndio?
28? 28 kivipi?
Ndio maana nasema hivi vitu inatakiwa twende na maandishi. Wewe umesema nikutumie 5,000 na jamaa yako kanitumia namba nimtumie 5,000 ndio huyu, si ndio?
Si ndo nauli ya kuja pale eh.
10,000 hiyo. Wewe asubuhi umetumia 3,500, 3,500. Maji chapati mbili na supu 2,000. Shilingi ngapi?
Chapati mbili na supu ile ilikuwa.
Chapati mbili, moja jero, moja jero, buku. Haya, supu 2,000, maji jero 3,500, 3,500, 7,000 na 5,000 5,000 zenu si 17,000. 10,000 umesema tuchukue Kevanti buku tumpe boda. Elfu ngapi ukasema 28,000?
Kevanti ile nao najumlishia huko.
Kumbe hela ilikuwa inatoka wapi?
Yes, ulisema kama vipi tafuteni vibe, mimi nikajua.
Vibe hilo lenu. Kwani mimi ndio nilikuwa napiga kazi mzee? Au mimi nilikunywa?
Oh, Bigi.
Oya.
Kwa hapo umebaki na shilingi ngapi?
Kwenye hizi hesabu ndo namalizia hapo. Na 7,000 huyu ndo alisema nimtumie mama mtu.
No, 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 no.
Ambao sasa mimi natakiwa nikate 7,000, si ndio?
Oh, Bigi.
Oya.
Bigi, hela ipo haipo?
Eh?
Hela ipo haipo?
Hapo sasa ukipiga mchangano huo katika 200,000 inakuwa imeisha.
Sawa, umepiga hesabu hela imebaki shilingi ngapi?
Hela ibaki vipi? Yaani kwenye 200,000 ukitoa 50,000 zinabaki 150,000. Au ukitoa 80,000, ukitoa 35,000, ukitoa 28,000 na hiyo 7,000.
Ndio hapo.
Si ndio inarudi hiyo 150,000? Sasa kuna baki kitu gani hapo? Mimi Uswahili sipendi bwana. Hivi vitu ndio maana tukaandikishana. Mimi Uswahili sipendi. Kila kitu tumeandika. Vipi bwana? Mimi naelekea site hapa Bunju. Kuna kazi hizi tatu, moja Mbweni, mbili Bunju. Tunaongea sasa.
Kwa nanga, kwa hamna chochote kitu.
Akili je, akili.
Nanga. Mzee wa dili huyo. Sasa umesikia Kevo? Huyo hapa huyo. Umesikia kuna kazi hizo tatu. Ambayo moja. Kevi, ungenisikiliza basi.
No, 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 no.
Shanuna wewe.